Kwanza kabisa nawashukuru sana wanasheria, mawakili wasomi ambao wanaendelea kushiriki katika One Stop Jawabu. Kubwa ni kwamba tumeweza kushirikiana nao TLS Chapter Dar es Salaam. Nachukua nafasi kuwashukuru sana wanasheria wote, wasomi wote, mawakili ambao kwa njia moja ama nyingine wameshiriki wakati wote kuhudumia wanatemeke. Na nampongeza sana ndugu yangu wakili msomi Muga kwa kuweza kupanga yote haya na kina James ili kuhakikisha kwamba tunafanikiwa eneo hili. Na kwenye One Stop Jawabu mawakili wamekuwa na mchango mkubwa sana. Na ndio maana toka asubuhi saa 1 mpaka inafika jioni saa 12 unakuta kwamba sehemu yao watu hawapungui. Wanatoka hawa wanarudi hawa, wanatoka hawa kama unavyoona hapa wanarudi hawa.
Wale wapendwa wetu, karibu ndani ya ardhi manispaa ya Temeke uweze kulipa kodi yako ya ardhi, hata kama ni kiwanja nje ya Dar es Salaam, unaweza ukalipia hapo.
Ikiwa na maana kwamba shughuli nyingi ambazo zipo kwenye One Stop Jawabu zinawahusisha kwa namna moja ama nyingine wanasheria. Kwa mfano, kuna baadhi ya nyaraka zinatakiwa ziweze kuthibitishwa pale RITA, lazima waje kwa wanasheria. Kuna baadhi ya nyaraka kama hujahudumiwa pale NIDA, lazima zithibitishwe kwa wanasheria.
Pia ni kiwanja nje ya Dar es Salaam, unaweza kulipia vile vile.
Kuna changamoto mbalimbali za watu na familia zao, mambo ya mirathi hawajui wafanyeje, labda mwenye anayesimamia mirathi pale, bahati mbaya imetokea jambo halieleweki, labda anaona kwamba yeye ndio mali ni za kwake, kumbe ni msimamizi tu peke yake, hataki kuwadhulumu wenzake.
Karibu ndani ya ardhi, kule mkoani Dar Tuendelee kutoa hatua ombi la aina hii, naomba kutoka karibu kwa ajili ya kukopa nafuu, lakini pia unaweza ukakaribisha TRA uweze kujipatia TIN, lakini pia ukaweza kulipa kodi ya majengo.
Wanasheria wanatusaidia hapa. Na migogoro ya ardhi ambayo kwa maeneo yetu pia kwa kweli ipo sana, inatokea kwamba watu wamepewa double location ya viwanja, wanasheria wanaingia kuweza kusaidia, hii imekaa hivi, imekaa hivi.
Twende TRA kwa ajili ya yako, pamoja ofisi ya mkuu wa wilaya ukutana na TAKUKURU uweze kuelimisha juu ya matumizi ya rushwa, lakini pia kukutana na changamoto upate elimu juu ya nidhamu ya rushwa, lakini pia au pamoja na wanasheria mawakili wasomi wao wako pale kukupatia huduma za kisheria, lakini pia wanaweza kukupatia haki kwa haki ya kiapo.
Lakini kubwa, kuna watu wengine hawana uwezo. Kubwa kabisa ni kwamba hizi huduma za kisheria zinahitaji fedha. Huo ndio ukweli, na sisi tunafahamu kwamba kwa mwanasheria kusikiliza ni ghali kidogo, lakini kwa kushirikiana na TLS Chapter Dar es Salaam, wanasheria hawa wamejitoa kwa ajili ya wanatemeke. Ni kwamba hawachaji fedha yoyote, isipokuwa tu wao ni mawakili ambao wanatumia miuli yao. Kila mwaka kuna pointi ambayo wanatakiwa kuwa nazo, kila mwaka wanalipia kwa mawakili ambao wanatakiwa kufanya kazi kwenye field.
Unaweza kama unataka kupata huduma ya ardhi au RITA, jina, cheti cha kuzaliwa, nenda kwa mawakili wetu, TRA mawakili wa manispaa, lakini pia anayo bidhaa ya wanasheria TLS wako kukupa huduma.
Kwa kawaida muhuri wao mmoja inaweza kuwa 50,000 labda mpaka malaki huko, na anajua sio chini ya shilingi 20,000. Lakini kwa hapa wameamua kujitolea kwa watu wanatemeke kwa shilingi 5,000 tu, unakuja wanathibitisha hizo nyaraka zako, ambapo ukiangalia kwa thamani ambayo na gharama ambazo wanasheria wangeweza kuchaji kwa kutumia miuli yao ni fedha nyingi sana.
Wale mabanda mengine kule chini ya msingo mkoani ardhi unaweza ukapumzika ukasubiri huduma. Pale kwenye mabanda mawili yale ya mtokaji wa kwanza kabisa wako kwa ajili ya kukuhudumia.
Sasa kwa shilingi 5,000 peke yake ni bure kabisa. Lakini hata hiyo kwa kweli haijawazuia, ambao nawashukuru sana wanasheria. Akija mtu ambaye hana uwezo kabisa, wamemfanyia bure.
One stop jawabu, karibu pate huduma.
Yaani wanamfanyia tu kama ni huduma tu. Kwa hiyo hili nalifurahia sana, wameendelea kutoa hapa. Lakini kwa wakili kuweza kusikiliza peke yake, ili kusikiliza tu ni gharama sana. 300,000, 4, 5 huko 6 mpaka mamilioni. Lakini mawakili ambao wako hapa kwa ushirikiano wa serikali ya awamu ya 5 ya Dr. John Pombe Magufuli, mawakili hawa wanawasikiliza wanatemeke bila malipo yoyote. Hii haijawahi kutokea Temeke. Hii ndio mara ya kwanza tumekaa, huduma zote za serikali ziko hapa, taasisi za serikali zote ziko hapa, idara za manispaa zote ziko hapa, mkuu wa wilaya niko hapa, mkurugenzi yuko hapa, wakuu wa idara wako hapa, watendaji wa kata wako hapa, wa mtaa wako hapa, katika mfumo rasmi ambao sisi tumeweka, ingawa shughuli zingine za serikali zinaendelea huko.
P na C wao ni wanafunzi. Karibu
Ukiona mawakili hapa kwa siku si chini ya 20 wako hapa, wanafika 30, siku nyingine 40, inategemea jinsi ambavyo wao wamejipanga na ratiba zao.
P maulizo, tunakuomba P S 8 P S unapatikana kijana wako, karibu namba ya maulizo utajibiwa kwa haraka.
Lakini kiukweli kabisa mawakili wasomi, kwa niaba ya serikali ya wilaya ya Dr. John Pombe Magufuli tunasema asante sana kwa kuwahudumia wanatemeke, na tunaendelea kujifunza kuendelea kuboresha ili tuendelee kutoa huduma hizi za kwa wananchi, kwa taasisi zote ambazo zina majawabu kwa wananchi.
P S kijana wako.
Ndio maana tunasema one stop jawabu. Ukija na changamoto hapa hapa, taasisi zote ziko hapa hapa na kuhudumia, mawakili wamejaa hapa, unapata majawabu, unaendelea na shughuli zako. Lakini kubwa lingine ni kwamba wameniahidi kwamba wana jambo lao wanaita pro bono, kwamba wao wataona wale wananchi ambao hawana uwezo wa kuweza kusimamia kuweka mawakili katika kesi mbalimbali walizonazo wananchi wetu katika wilaya ya Temeke ambao wanakuja kuhudumiwa hapa. Sasa hao watawachukua, baadaye tutapiga mahesabu waone ambao wana uwezo kwa jinsi walivyoongea nao, watawasaidia kuwapa huduma za kisheria na kuwasimamia kwenye kesi zao mahakamani. Angalia, ni jambo lingine ambalo ni bora sana kwetu sisi na kwa ajili ya wanatemeke. Asante sana TLS Chapter Dar es Salaam, mmedhihirisha kwamba ninyi mpo kwa ajili ya wananchi na mmeshuka pamoja na sisi, hamjaangalia maana tuko mchangani hapa na wananchi wetu huku kwetu Temeke huku. Mimi nimekutana nao wananiambia oya DC mwana vipi, lakini wanasheria na wao hawajali lugha hizi, wameendana na watu wetu huku mtaani wa kuchukua kuweka itifaki na protocol za kisheria zile, wamewasikiliza mchangani namna hii kama unaweza kuona, wakahudumia.
Ambao kwa kawaida sidhani kama kuna baadhi ya wananchi wetu hapa wangeweza kutoka hapa wakasema wanakwenda kwenye ofisi ya wakili, kuna ugumu fulani hivi, lakini kwa hivi ilivyo sasa wameona kwamba kumbe mawakili wasomi ni watu wa wananchi kama ilivyo serikali ya awamu ya tano ya wananchi, na wamewahudumia. TLS Chapter Dar es Salaam kupitia brother Muga wakili msomi. Asante sana Imani.
Naitwa Salma Hamisi Mpingwa, mkazi wa Mbagala, kata ya Tuangoma. Nashukuru hili zoezi linaenda vizuri, kwa hiyo linatusaidia kutupa wepesi kufanikisha kazi zetu ili tuendelee na shughuli zetu.
Naitwa Mariam Mohamed, mkazi wa Mbagala. Kama wengine sisi tumezaliwa mikoani, kuna prosesi ambazo zipo tunazikuta hapa hapa, kama hivyo kiapo unakipata hapa, bado foleni yako ukienda unaikuta. Kwa hiyo vitu hivyo viko hapa hapa, tunashukuru kwa vitu vyote viko hapa.
Naitwa Happiness Minja, ni afisa msajili wilaya ya Temeke, mamlaka ya vitambulisho vya taifa. Kwa namna ya pekee niseme kwamba tunayo furaha sisi kama mamlaka ya vitambulisho vya taifa kushiriki kwenye zoezi la Temeke One Stop Jawabu kama moja kati ya taasisi za serikali ambazo zimeshirikishwa kuweza kushiriki kwenye onyesho hili la Temeke One Stop Jawabu. Niseme tu tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na mkurugenzi wa wilaya ya Temeke kwa namna ya kipekee walivyokaa na kuona kuna umuhimu wa kufanya zoezi kama hili, na wakaona pia sio mbaya tukashirikishwa pia na sisi taasisi mbalimbali ambao tunashiriki katika kutatua changamoto za wananchi ili kuweza kurahisisha huduma kwa wananchi wetu. Niseme tu zoezi hili kwa jinsi tulivyoshiriki tumejifunza vitu vingi, tumepitia mambo mengi ambayo yametuonyesha umuhimu wa kuwa na kitu kama hichi kwa siku za baadaye mahali popote. Ni kitu ambacho kinafaa kuigwa, hakijawahi kufanyika, na ingekuwa vizuri kama na wengine wangeweza kufaidi hiki ambacho tumefaidi sisi. Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa tumepata nafasi ya kuhudumia hapa, tumehudumia wananchi wengi, wananchi wamejitokeza kwa wingi na mwitikio ni mkubwa. Niseme tu jinsi walivyojitokeza kwa wingi na walivyofurahia kupata huduma mahali pamoja, kwani taasisi tofauti tofauti zimekutana mahali hapa. Kuna watu wa uhamiaji, kuna watu wa RITA, kuna watu wa NIDA tuko hapa, kuna watu wengi wako hapa kwa ajili ya kutoa huduma. Wakaribia hapa, BRELA wako hapa, TRA wako hapa, TLS wako hapa kwa ajili ya kutoa huduma. Niseme tu kwa upande wa kitambulisho cha taifa tumenufaika sana kuwahudumia hapa, kwani hapa huduma zote zinapatikana mahali pamoja. Mtu akija kwenye kitambulisho cha taifa ataenda huduma ya uhamiaji iko hapa, huduma ya kugongewa muhuri wa serikali ya mtaa kutambulishwa kama mkazi iko hapa. Anahitaji kiapo ataenda kwa watu wa TLS, wanasheria wako tayari kuwahudumia wananchi, atapata kiapo pale. Hana cheti cha kuzaliwa atakuja kwa watu wa RITA atapata cheti cha kuzaliwa, na baada ya hapo anaweza akawa amekamilika. Baada ya kuweka documents zake nyingine zote, anakuja NIDA kwa ajili ya kupata huduma. Hayo yote yanafanyika ndani ya siku moja, mtu anapata huduma kwa urahisi kabisa na kuepusha gharama ambazo pengine angeweza kuzipata kwa kwenda ofisi tofauti ili kuweza kufanikisha kitambulisho cha taifa. Kwa namna ya kipekee tunashukuru sana mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya kuweza kutukutanisha mahali hapa, kurahisisha huduma, lakini pia kuwapunguzia wananchi gharama. TLS kwa namna ya kipekee tunawashukuru kama moja kati ya washiriki wa taasisi ambao wamehusika kwenye Temeke One Stop Jawabu, wameturahisishia hasa sisi watu wa NIDA. Kiapo kwetu ni dokumenti ya muhimu sana ambayo mtu anaitumia kwenye utambulisho wake, kama wedha anaenda uhamiaji au anakuja kwenye kitambulisho cha taifa. Kwa namna ya kipekee tuwashukuru TLS na wao kwa kuweza kushiriki, lakini pia kupata nafasi ya kutoa huduma mahali hapa kama tulivyoshiriki NIDA, na tuombe tu watu wengine wote au mikoa mingine yoyote au wilaya yoyote ile waige mfano huu ambao Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na mkurugenzi wa wilaya ya Temeke wameuonyesha, kuweza kufanya tamasha kama hili, kuwakutanisha watu pamoja, kurahisisha utoaji wa huduma kwa watu.
Mawakili wa Tanganyika TLS kwa mkoa wa Dar es Salaam wameshirikiana na mkuu wa wilaya pamoja na ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Temeke kutoa huduma za kisheria katika eneo hili, lengo ikiwa ni kushirikiana kusogeza huduma za kisheria kwa wananchi ili kusudi waweze kuzipata, maanake wanafika katika ofisi mbalimbali na tunashirikiana nazo, ikiwa ni pamoja na ofisi ya RITA, ofisi ya NIDA na ofisi nyingine za manispaa ya wilaya ya Temeke. Zoezi hili limewafaidisha wananchi wengi sana kwa kuwapa huduma ya haraka ambayo wanaipata katika sehemu moja, huduma mbalimbali. Na pia sisi kama DAR Chapter ni jukumu letu kutoa Huduma kwa wananchi wa mkoa tuliopo ambao ni Dar es Salaam ya kujitolea, na huduma hii tunaileta hapa, lakini pia tunashirikiana na watu wengine mbalimbali na sehemu nyingine mbalimbali tunapokuwa tunahitajika kutoa huduma, na pia katika ofisi zetu ambazo ziko katika mtaa wa Chato, barabara ya Ali Hassan Mwinyi. Tunawakaribisha watu wote, wananchi wenye shida mbalimbali, ikiwa ni za mirathi, ndoa, ardhi na huduma zote za kisheria tunazitoa. Karibuni sana.